Richard,
Maandalizi yako vizuri, asilimia karibia 99, imebakia asilimia 1 tu kesho.
mwanafunzi, shughuli yake kesho itaonekana.
Yeah. Kikubwa ni tulikaa na timu yangu tukawaza kwamba shuleni kuna vipaji vingi, tukapata idea kwa nini tusiende kama shule, kwa sababu kina Mfaume tulikuwa wanafunzi, leo wacheza mpira kina nane, kwa hiyo ni ndio watu ambao wakukuzwa. Yeah.
Mpinzani wako ni mara pili anakuja Tanzania. Mara ya kwanza alipigana dhidi ya Tony Rashid akafanikiwa kushinda na anakuja kukuvaa wewe. Maandalizi yako so far mpaka sasa yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko fit kama chuma, maandalizi mazuri zidi, usimamizi mzuri chini ya mwenyekiti Rajabu Ngemba, mwenyekiti wa Nakoz pamoja na kocha wangu Lamajaa, niko fit kama chuma. Mimi nachoweza kumwambia karibu tena, lakini asije kwa kukalili.
Unaonekana hii fight ulikuwa unaitaka sana. Unadhani nini ulikiona kwa huyu bondia?
Huyu ni bondia mzuri, lakini vitu vidogo tu alikosewa, sisi naenda kuvirekebisha kesho hiyo.
Unadhani kesho KO inapatikana?
Mpinzani hawezi kumwahidi KO kwa sababu hizi ngumi ukikamia KO waga na kurudia mwenyewe, ila tutampiga raundi zote kama ngoma.
Fight yako ya mwisho dhidi ya Hassan Ndonga ulifanikiwa kushinda kwa ushindi ambao hauna utata kabisa kwa majaji wote. Nini ambacho tutegemee kesho kama Watanzania?
Kwa sababu yeye kajipanga, na mimi nimekaa na timu yangu kwa ajili ya kumpiga yeye. Sina shaka niko fiti, ushindi ni lazima. Kama unapoona upendo ni mkubwa sana, jinsi unaona jinsi watoto jinsi wanavyojitoa. Yeah.
Tutegemee Nakoz Mtendea kurudi shule?
Hii ni Disemba kwa sababu baada ya tarehe 26 na siku chache tunarudi tena shule.
Kwa shule tutarudi sana.
Tunampiga Sabelo, tunamrudisha shule na bado wengine tutarudisha shule.
Kwa hiyo Sabelo anakuja kufundishwa ni namna gani anatakiwa ajifunze ngumi.
Yeah.
Neno la kuzungumza na timu Nakoz na Watanzania.
Kikubwa waje kwa wingi tu.
Usiku wa mabingwa, usiku wa boxing, Boxing Day kwenye usiku wa boxing. Unadhani Oscar Richard, maandalizi yenu mliyofanya kama timu Nakoz, anakwenda kupigana fight ya namna gani?
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hivi maandalizi yapo 100 kwa 100 kwamba bondia amefanya mazoezi, amefanya programu zote. Sisi tunachosubiri kwenda kufanya kazi, sababu yule bondia tumeshamsoma, alishakucheza na Tony Rashid hapa. Kwa hiyo sio mgondia mgeni kwetu sisi. Sisi tunachopenda kwa ahidi mashabiki na wapenzi wa boxing kwamba kesho ushindi upo 100% kwa 100 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Oscar anakwenda kupigana dhidi ya Msauze. Ni mara ya pili anakuja Tanzania huyu bondia. Mara ya kwanza alikuja dhidi ya Tony Rashid akafanikiwa kushinda, japo matokeo yake alikuwa anaonekana yana sintofahamu. Nyinyi kama Nakoz, ni nini ambacho mmemwandalia?
Sisi tumemwandalia kipigo kikubwa sana kwa sababu sisi team Nakoz ujue haturudiagi makosa mara mbili, kwa sababu yule ameshakuja Tanzania, sio mgeni, tushamwangalia jinsi alivyocheza na Oscar ni bondia wetu ambaye tunamwamini kwa sasa hivi katika kilo ndogo hizi. Kwa hiyo sisi kesho ni ushindi tu. Kwa hiyo sina mengi sana ya kusema, lakini team Nakoz hatuna jambo dogo. Kesi ya kuku tunauza ng'ombe. Kwa hiyo sisi kesho ushindi upo pale pale.
Bana, kesi ya kuku mnauza ng'ombe. Mnaonekana mmekuja na watoto. Hii idea ilikuwaje na lengo kubwa ni nini?
Idea hii tumebadilika. Unajua sisi haya mambo ya vibe tulianzisha sisi Nakoz. Kwa hiyo sasa watu wanaanza kutuiga. Kwa hiyo sasa wametuiga, tumewakataa, tumekuja idea mpya. Kwa hiyo na next time hata akicheza Mfaume, akicheza mimi, akicheza mtu yoyote, kwa hiyo tutakuja na idea nyingine na wao wataiga.
Itaba, hapa katikati tulisikia kama una mpango wa kuachana na ngumi hivi. Ikoje?
Maneno ya watu. Mimi ngumi siwezi kuacha kwa sababu ngumi sisi tumetoka nazo mbali. Yaani mimi maisha yangu ni boxing.
Maisha yako?
Ni boxing. Kwa ngumi tulipotoka nazo hadi hapa tulipo, nitaacha lakini sitoacha wanavyofikiria wao. Yaani hao ni maneno tu ya mashabiki, maneno ya watu wenye husda na sisi, hawapendi maendeleo yetu, lakini sisi mazoezi tunafanya kila siku na mtu yote anayekuja sisi tunampokea hivyo hivyo. Kwa mimi nipo fiti, nataka fight muda wote, hata kwa niambia kesho nipe fight nacheza.
Bana, asante sana.